Daily News Digital inamtembelea Bi Zainab Liveta, mkazi wa Mbagala jijini Dar es Salaam, ambaye ni kikongwe anayesadikika kuwa na umri wa kati ya miaka 118 na 121.
Haya bibi, leteni bibi chai jamani.
Omba chakula. Jamani, tayarisheni chai.
Bibi anataka kikombe kimoja cha chai.
Kuongea kwake ni kwa shida, kwani hata uwezo wake wa kusikia umekuwa mdogo sana. Ameshapita hatua za kutembelea mkongojo na kutambaa na sasa hawezi tena. Anabebwa tu, anabebwa kupelekwa chooni, kwenda kuogeshwa, kutolewa nje na kurudishwa ndani. Ana jino moja tu na inahitaji kumsikiliza kwa karibu sana akizungumza, maana unaweza usielewe anachosema. Kwa mujibu wa mjukuu wake wa kwanza wa Bi Zainab, Radhia Hajat, ambaye ana umri wa miaka 65, bibi yake aliolewa kwa mara ya kwanza mwaka 1918 na wanakadiria kuwa kipindi bibi huyo anaolewa alikuwa na umri kati ya miaka 17 na 20, ambayo inamfanya mpaka leo hii kuwa na umri wa kati ya miaka 118 na 121.
Mi naitwa Bi Radhia au Hajati Radhia Abdalla Lutavi, ni mjukuu wa kwanza kwa Bi Zainabu Liveta. Kwa mamangu tulizaliwa wanne, wawili wakawa wamefariki, tumebaki wawili, mimi na mdogo wangu. Sasa hivi ni miaka 65. Yeye mwenyewe alisema ndoa yake ya kwanza
Mm. Ndio.
alifunga mwaka elfu moja
Ubaki unapumzika, ubaki ubaya huo
mia tisa kumi na nane baada ya babu kurudi kwenye vita ya kwanza ya dunia.
Bi Radhia anasema bibi yake alijifungua mtoto wake wa pili wa kike ambaye ndiye mama yake mzazi Bi Radhia mwaka 1926 na alifanikiwa kuwa na watoto 8 kwa hesabu za kukadiria umri wa watoto wake ambao kimsingi haufahamiki kwa mtiririko mzuri. Tunaamua kuassume kuwa labda watoto wake waliachana miaka miwili miwili, na hii inafanya tuamini huenda mwanaye wa mwisho alizaliwa mwaka 1938. Inaelezwa kuwa wawili hao walitalakiana baada ya kuzaa mtoto wao wa mwisho, hii ikimaanisha walikaa kwenye ndoa kwa zaidi ya miaka 20.
Naolewa mwaka 77, nilimwacha bibi yuko na nani? Yuko na yule babu wa pili.
Na mwaka 1999 wawili hao waliachana, hii ikimaanisha kuwa bibi huyo alikaa tena kwenye ndoa na mumewe huyo wa pili kwa zaidi ya miaka 20. Bi Zainab ana jumla ya watoto 8 kama nilivyosema hapo awali, lakini ni mmoja tu ambaye yuko hai mpaka sasa, anaitwa Hawa Selemani, pia ni mkazi wa Mbagala. Ana wajukuu 18, vitukuu 20 na vilembwe 15.
Kwa mwanawe wa kwanza ana wajukuu wawili ambayo mimi na mdogo wangu. Mwanawe aliyemfuata ana wajukuu watatu, wengine walifariki. Mwanawe wa tatu naye ana wajukuu wawili. Kwa hiyo na wale wajukuu wamezaa na wamezaa na wamezaa. Yaani ina maana kwamba huyu bibi ana mjukuu na mjukuu amezaa na mjukuu amezaa.
Muda wote tuliokaa na Bi Zainab tukiwa tunazungumza na mjukuu wake Bi Radhia, kikongwe huyo anaomba matunda muda wote, na mjukuu wake anakiri kwamba bibi yake anapenda sana matunda na ni sehemu kubwa katika afya ambayo amekuwa nayo kwa kipindi chote cha maisha yake.
Mangombya ningalienda kuchukua tunda
Ungekwenda kuchukua tunda?
matunda.
Kama kunakuwa na jua kali, kama chombo au aidha viatu au kitu chochote kiko juani, huwa anapenda kifanyeje? Kitolewe, weke kivulini, anaambia kwamba hivi navyo vina moyo. Kwa hiyo ana asili ile ya upendo na huruma na kuelekeza. Kwa mimi kipindi nilichokaa nacho mwaka mzima sasa hivi, yani niko kama niko darasani nasoma. Kuna vitu fulani ambavyo nimevisoma kwake. Upendo, pia huruma. Ni mama ambaye kwa kweli ni mpenda watu. Ni mwenye huruma na ni mwenye kuelimisha watu, kama kwa mfano kama wanagombana. Kwa mfano aliolewa ndoa za matara, Akakuta wake wenzia hawana upendo ule wa kuungana, labda kula chakula kwa pamoja. Aliwaunganisha wakawa wanakula nani chakula sehemu moja, kama kulima mashamba wanashirikiana, wanaenda wote, wanaenda kulima. Kwa hiyo yani alikuwa hata kama amekuja mgeni haoni hasara kukitoa kile cha kwake cha uvunguni kumpa mgeni. Sema
Karibu wateja wangu.
Karibu wateja.
Asante.
Basi hiyo anaweza akasema tonge la kwanza, bismillah, ya pili, ushakamata.
Basi nimekamata, nenda ukachukue, ukachukue hivi uwalete wageni wanakunywa.
Haya, asante. Haya jamani, leteni vikombe.
Ubaya huo.
Sasa.
Endelea kukaa karibu nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia endelea kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News kuhabarika kwa saa 24, na endelea kutufuatilia kwenye kurasa za mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.